Lakini ule uovu bado unaishi kwenye maisha yetu. Ina maana kama unaishi kwenye maisha yetu, mazingira yoyote tunapokuwa, huu uovu unatutafuta. Jitafakari, maisha unaoishi ndiyo maisha yako? Na je, namna ulivyo ndugu zako hawako hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, wokovu ni kubadilishwa. Tumeokoka lakini bado tunaishi kwenye ile asili ya kule tulipotokea. Kwa nini roho fatilizi? Kwa nini roho fatilizi? Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya dhambi zetu za vizazi vyetu. Ni kwa sababu ya dhambi zetu au za vizazi vyetu. Haleluya. Haleluya. Ina maana kile ambacho anakitenda Alex ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, asipokitubia kwa kumaanisha, uwe na uhakika hakitaishia kwake, kitaenda mpaka kwa vizazi vyake. Hata kama atakuwa amekufa miaka 100, vizazi vyake vitatembea na huo uovu, kwa sababu hakutubia, hakutolea hata sadaka. Ndio maana mnapoona tunatubu kila siku, hatutubu tu kwa sababu ya mazoea. Tunatubu Mungu atuondolee maovu, Mungu atuondolee dhambi ambazo hizi dhambi zinampa uhalali adui wa kuendelea kutusongelea, kuendelea kutufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani uovu wangu mimi nisipoutubia utaenda mpaka kwa uzao wangu. Ndio maana mtu mmoja ambaye anaitwa Ayubu, Ayubu alikuwa akifanya toba, anafanya toba mpaka kwa nini? Kwa uzao wake, anaombea toba mpaka watoto wake na anawatolea sadaka. Kwa nini anawatolea sadaka? Akitambua kwamba upo uovu ambao unaweza toka kwake ukaenda kwa nini? Kwa vizazi. Na mtoto anaweza kuadhibiwa kwa sababu ya mzazi wake. Kwa ndio maana Ayubu alikuwa ni mtu wa nini? Wa toba, na akitubu anatubu mpaka kwa nini? Kwa vizazi. Haleluya. Sasa leo unakuta mtu anaomba toba. Kwa tena toba yenyewe hamaanishi. Ndio maana nikichukua naomba toba naambia nini? Yapo mengi ya kutubia. Bwana Yesu sasa. Yapo mengi ya kutubia. Unatubu kwa ajili yako. Unatubu hata kwa ajili ya damu yako. Unatubu hata kwa ajili ya uzao wako. Unatubu hata kwa ajili ya mahali ambapo unatokea. Kwa nini unatubu? Mungu achilie rehema zake. Mungu akiachia rehema, ina maana ule uhalali wa mashambulizi kutoka kwenu hayawezi kukupata. Leo tunashambuliwa sana kwa sababu wakati mwingine kuna maeneo ambayo hatujayagusa, na Mungu alipokuwa mwaminifu huwa anatuonyesha sana kwenye ndoto kwamba unaona umeokoka, Bwana Yesu sana, lakini bado unaongea na watu waliokufa, si ndio? Haleluya. Umeokoka lakini bado unaota umebeba jeneza. Umeokoka lakini bado unaota mazingira ya kweli. Kwa mfano mimi kuna kipindi nimewahi kuota naona mirumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naona nini? Mirumba. Mnajua mirumba? Mirumba ina maana ni miti ambayo walikuwa wanaabudu kule miungu kule. Kwa nini Mungu ananionyesha kule? Mungu ananionyesha asili kwamba changamoto unazokutana nazo ina maana hazijaanzia kwangu, zimetoka kwenye asili ya kwetu. Sasa nilikuwa namwambia mama yangu mdogo, mama wewe umeokoka. Hivi nyumbani kwetu hizi ibada za kuabudu miungu zilikuwepo? Ananiambia mimi sikuwahi kuona. Bwana Yesu sasa. Lakini akasema hivi, yamkini kwetu haikuwepo, ila kwa bibi zetu, babu zetu huko vilikuwa vinafanya nini? Vinatokea. Haleluya. Sasa mimi Mungu naomba, Mungu alinionyesha niko kwenye nini? Kwenye mirumba. Kwa nini mirumba? Ananionyesha mahali ambapo yani vita nao kutana nayo haijaanzia hapa nilipo, imeanzia kwa nini? Huku kwenye mirumba. Kwa hiyo inatakiwa niingie nikaombe toba kwa ajili ya mahali ninapotokea. Ndio maana kuna wakati naweza omba toba hata kwa ajili ya ardhi ya nyumbani kwetu, kwa ajili ya watu wa nyumbani kwetu. Kwa nini? Leo nikiwa nimeokoka, wao hawajaokoka, wanaweza wakaenda kwenye miungu wakanitaja jina langu.
Uongo kweli? Haleluya. Na wakatoa na sadaka. Na shangaa, wokovu mbona unakuwa mgumu? Kwa nini nashambuliwa na miungu? Kwa nini nashambuliwa na mizimu? Ni kwa sababu wale ndugu zangu ni damu moja, wakifanya kitu kwenye ulimwengu wa roho inasomeka na mimi nimekosea. Ndio maana inanipasa kutubu na kutubu na kutubu kwa ajili ya ndugu zangu. Tunaelewa watumishi wa Mungu. Wewe umeokoka hapa, lakini dada yako kule anakoenda anaenda kukutaja. Haleluya. Na sadaka anatoa. Unashangaa umeokoka, unapambana, mara wiki hii una nguvu kuweza kuomba, wiki inayofuata hauna nguvu. Kumbe kuna baadhi ya ndugu ambao wakienda kule wanatoa tena uhalali kwa miungu ikushambulie tena ikurudishe nyuma. Na inakurudisha nyuma nini? Urudi uwe kama hawa ndugu zako, uishi kama wao. Niye kuna familia ambazo hawasafiri. Haleluya. Afu wewe uje useme unataka uende wapi? Marekani. Vita yako haitakuwa ndogo. Hata kama ukifanikiwa kwenda Marekani, unaweza kufika Marekani lakini ukaishi maisha magumu, ukaishi maisha magumu sana. Bwana Yesu sasa. Nikisema hivi ninamaanisha kuna mtu ambaye huwa tunafanya naye huduma yuko huko nje. Yaani naambia mtumishi, yaani sioni hata raha ya kuendelea kuwepo kwa maisha anayokutana nayo. Sio kama ana hali ngumu ya kimaisha. Mashambulizi ambayo anakutana nayo, anatamani bora angekuwa wapi? Huku. Kwa nini anatamani kuwa huku? Angalia, Mungu amemuinua kumpeleka kuwa kule, lakini yuko kule anatamani kurudi. Anashambuliwa, anatishwa, anaonewa na miungu kwa kusudi la kumrudisha aje awe kama wengine. Na nikwambia kidogo kule akarudi hapo, anakuwa mzima. Kwani amekiuka, amevunja miiko ya nyumbani anapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Nisomee Mwanzo 4, Mwanzo 4:1-12. Kwa sababu alitoa sadaka kilema, lakini Habili alitoa sadaka ambayo inampendeza Mungu. Mungu akaitakabali sadaka ya nani? Ya Habili. Haleluya. Sasa kitendo cha Mungu kukubali sadaka ya Habili, Kaini ambaye ni kaka yake, moyo uso wake kukunjamana, akaumia. Sasa akatafuta namna ya kumuua ndugu yake. Kwa nini anamuua? Ina maana dhambi inamtafuta, roho inamtafuta imrudishe na yeye akosee. Kwa sababu akikosea ametoka kwenye mpango wa Mungu. Akikosea ameenda kinyume na matakwa ya Mungu. Akikosea ameenda kinyume na mpango wa Mungu. Na nikwambie, dhambi ile aliyoifanya Kaini haikuishia kwa Kaini. Uwe na uhakika hata kwa vizazi vya Kaini walitembea kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba ipo roho fatilizi ya Mungu ambayo Mungu anafuatilia mtu, na kuna roho fatilizi ya shetani. Hii roho ya kuua ndugu yake, hii ni fatilizi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie, ni Habili amekufa. Ina maana kilichofuata, vizazi ambavyo vifuata vyote vilikuwa ni vizazi vya nani? Vya Kaini. Haleluya. Na hivi vizazi ndio baadaye alikuja mtu mmoja anaitwa nani? Nuhu. Lakini vile vizazi vya Kaini viliangamizwa. Haleluya. Mungu aliamua kuviangamiza kupitia nini? Kwa kupitia gharika. Anaamua kuviangamiza. Kwa nini? Ule uovu haujaanzia kwao, uovu haujaanzia kwa Kaini, uovu umeanzia kwa Adamu. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Yaani dhambi hatujaianza sisi, dhambi imeanzia Edeni. Umesoma Biblia inakwambia kwamba nani yule Eva ndio mama. Yaani ni mama yetu. Si ndio inavyosema? Haleluya. Sasa kama mama alikosea na baba alikosea, uwe na uhakika Tutafuatiliwa na Mungu na adui atatufuatilia. Na anatufuatilia akiwa na uhalali wa kutufuatilia. Kwa nini? Misingi tuliyotokea ni misingi ambayo tumewahi kosea. Kwa hiyo unashangaa tu inainuka roho inakufuatilia, inakufuatilia, inakufuatilia. Unajitahidi uache, lakini unashangaa, mimi mbona sitaki kuwa kama ndugu zangu? Mimi nataka niwe mimi kama mimi, mimi nataka niishi maisha ambayo ni mazuri. Ila unafuatiliwa mpaka uje uishi kama ndugu zako. Pigie Bwana makofi mengi ya utukufu. Haleluya. Sababu nyingine, kwa sababu ya kufanya ibada za sanamu au ibada za mizimu zinampa uhalali shetani wa kufuatilia kupindukia. Haleluya. Kwa sababu ya kufanya ibada za mizimu, kufanya ibada za sanamu, hizi roho zinapata uhalali wa kutuchomelea. Siku moja God amewahi kusema hapo, akawa anaongea kwa habari ya alitakiwa kukabidhiwa kitu fulani. Kwa nini anakabidhiwa? Hakijaanzia kwake, kimeanzia ndani. Haleluya. Na nikwambie mtumishi wa Mungu God, usipoomba kitaenda hata kwa watoto wako. Haleluya. Kikitoka kwa watoto kinafuata mpaka watoto wa watoto wao. Kwa nini? Kina uhalali wa kuendelea kukufuatilia. Pigia Yesu makofi mengi ya utukufu. Sababu nyingine ni kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Ndio maana hizi roho zinatufuatilia. Kwa sababu ya kutokumjua Mungu, ndio maana roho hizi fatilizi za shetani zinatufuatilia. Haleluya. Angalia, leo tupo kanisani, lakini tunaabudu kwa nini? Kwa mazoea. Kwa nini tunaabudu kwa mazoea? Tunaabudu kwa mazoea kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu hatumjui. Mungu wetu ameketi kwenye sifa. Mungu wetu ameketi kwenye ibada. Tunapofanyia ibada ndio Mungu huwa anashusha vitu vyake. Ndio Mungu huwa anaachilia kama ni uponyaji, anaachilia kama ni neema, anaachilia kama ni baraka kwenye kumwabudu na kumsifu. Lakini tunamsifu, tunamwabudu kwa mazoea. Saa ngapi huyu adui asitufuatilie? Maana usipoabudu Mungu utaabudu miungu. Usipoabudu miungu, unajua kuna watu wanaabudu, kuna watu leo tunaabudu kazi zetu. Yaani kazi yako ni bora kuliko Mungu. Haleluya. Sasa kama kazi ni bora kuliko Mungu, ina maana umeenda kinyume na mpango wa nani? Umekosea. Kama umekosea, lazima tu adui akufuatilie. Haleluya. Na anakufuatilia kama nimekosea kwa lengo la kukuvuta urudi nyuma, uishi maisha kama ya wengine. Pigie Bwana makofi mengi. Aina za roho fatilizi. Kuna roho fatilizi ya uganga, zipo nyingi sana. Kuna roho fatilizi ya utasa. Kuna roho fatilizi ya umaskini. Kuna roho fatilizi ya magonjwa. Mimi nimeorodhesha chache tu ili nikutolee mfano. Kama kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu, kwenye misingi ya kwenu kulikuwa na mganga, uwe na uhakika kwenye vizazi vyenu atakuja mtu kuwa mganga. Yaani sitatafuta hizi roho kwa vyovyote vile mtu awe mganga, atake asitake. Ndio maana kwenye familia mtu anaweza kuwa hataki kuwa mganga, lakini hizi roho zikamwandama, zikamletea mpaka magonjwa, zikafanya mpaka awe bubu. Uongo kweli? Yaani zinafanya mpaka awe nani? Awe bubu. Kusudi tu kwamba mkubali.
Mkatengeneza tena vinatoa na masharti kwamba ili apone hapa ngondano wekeni hapo. Bwana Yesu sasa. Sasa bahati mbaya bwana anaambiwa hivyo. Unaambiwa kuwa mganga fundi bishop. Unaambiwa kuwa mganga fundi msela fulani. So lazima uwe, yaani inakuwa ni ngumu kukubali kwa sababu ukijiangalia namna ulivyo unaona sifanani kuwa kama mganga. Ila unaambiwa kwamba haya, ili apone huyu jamaa wekeni ngondano hapo. Kile kinyumba cha nini? Cha uganga. Mtafutieni yale mavazi ya uganga. Mkishaleta amepona. Na nyie kwa sababu mnamuonea huruma huyu mtu na mmeona ameteseka, mnamwambia tukubali tuwe mganga, haina namna. Sasa tunashinda kwenye haya haya, kwa sababu hiyo roho itamtesa, itamdhalilisha. Wakati mwingine viko tayari huyu mtu awe hata mwehu. Sasa mtakubali adhalilike? Kwa mfano kipindi mimi nimeugua, napitia zile changamoto, kuna watu wanasema hivi kwamba oh, hii ni mizimu ya baba yake, pelekeni kwa baba yake. Akienda kwa baba yake tu anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba baba yake anamtafuta huyu mtu, ndio maana anapitia kwenye haya magonjwa. Sasa baba mwenyewe sijaimuona, wananipeleka wapi? Na kuniambia vile nilikuwa nimeshasema mimi basi kama inawezekana mnipeleke. Sasa wananipeleka wapi? Umeona hizo roho zinapofanya mtu? Yaani zinapokuteka wewe na watu wa pembeni yako kama hawajaamini na wenyewe wanateka. Waonekana wanakupenda, waonekana wanakuhurumia ili ukubali kwenda kuwa mganga. Na ukikubali kuwa mganga, ina maana umeishi kwa ile tabia ya bibi yako au babu yako. Kwa sababu atakayekuwa anazungumza ndani yako sio wewe, anayezungumza ndani yako ni bibi yako au babu yako. Ndio maana akipanda ndani unasikia sauti ambayo inakuja ni sauti ya nani? Ya bibi. Hakuna siku moja nimecheka, mganga mmoja alikuja pale nyumbani akaanza kuongea sauti ya kike, nilicheka sana. Nikasema baba mzima mbona anaongea sauti ya kike? Ina maana aliyekuwa ndani yake ni pepo, ni roho ambayo ile roho ni ya kike. Bwana Yesu sasa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Pigie Bwana makofi mengi. Sara. Baadaye kwa neema ya Mungu Sara akapata mimba, akamzaa nani? Isaka. Isaka na yeye kwenye makuzi yake ameenda kuoa kwao na mama yake, ambao damu ya kule kwao ina kitu kinaitwa utasa. Amemchukua Rebeka, na Rebeka alikuwa nani? Tasa. Kwa vitu hivi haviko tu kimwili, vitu hivi vipo kibibilia. Yaani utasa umeanzia kwa Sara, si ndivyo? Upo kwa kina Sara. Lakini unakuja kuangalia kwamba na kule kwa kakake na Sara, kwa mtoto wa kakake na Sara ambao ni Labani, anatoka binti ambaye na yeye ni nani? Bwana Yesu sana. Ambaye ni nani? Ni tasa. Haleluya. Lakini baadaye tena watoto ukiangalia baadaye kwa Yakobo, Yakobo naye amechukua mke kule kule kwao na mama yake, ambao alipata wake hao wawili, ambaye ni nani na nani? Lea na Raheli. Anakuja Yakobo alikuwa anampenda Raheli, lakini Raheli naye ni nani? Tasa. Ila imeanzia kwa kina Sara. Kwao na Sara kuna shida ya nini? Wewe angalia ukoo wenu kuna kitu gani ambacho kinatesa kwenu, na hicho kitu anza kukishughulikia, kwa sababu ndio kinakwamisha njia zako, ndio kinakwamisha wokovu wako, na wakati mwingine kinaweza kukwamisha hata ndoa yako. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Mfano wa roho fatilizi ya uongo. Bwana Yesu sana. Kuna roho fatilizi nyingine ya uongo, lakini ni dhambi ambayo iko kwenye misingi ya nyumbani. Naomba nisomee kitabu cha nani? Nisomee Mwanzo 12:10. Misri ndio hii njaa ambayo inampeleka tena nani?
Ndio inampeleka tena Isaka wapi? Misri. Haya, ile ile njaa ambayo imewapeleka hawa hivi vizazi vya Ibrahimu, ndio hiyo hiyo njaa ambayo iliwapeleka wakina Yakobo wapi? Mpigie Bwana makofi mengi ya utukufu. Kuna maisha unaona yanajirudia, hayajaanzia kwako. Haya maisha yameanzia kule ambako unatokea. Kwa unaweza tafuta kujua mchawi ni nani, lakini mchawi ni kule unapotokea. Huko unapotokea ndio kuna shida. Kwa hiyo la kushughulikia, lazima ushughulikie mahali ambapo unatokea. Omba kwa kupiga misingi ya mahali ambapo unatokea. Shangilie Bwana kwa makofi mengi ya utukufu.